Omari, nasoma darasa la tano. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Hamisi, nipo darasa la tatu. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Baraka Mikael, nasoma darasa la tatu.
Kwa jina naitwa Gudi, nasoma darasa la kwanza.
Kwa majina naitwa Mwisho Musa Juma, nasoma kidato cha tatu.
Kwa jina naitwa Lucas Charles, nasoma darasa la tano. Kwa majina naitwa Paulo Charles Msinde, nasoma kidato cha kwanza. Karibuni sana. Kwa jina naitwa Kingu Samson, nasoma darasa la saba. Kwa jina naitwa Vetini Noeli, nasoma la nne.
Kwa jina naitwa Meshaki Jeji, nasoma darasa la sita.
Naitwa Amani, nipo darasa la chekechea. Karibuni sana.
Kwa jina naitwa Samuel Victor, nipo darasa la sita. Kwa majina naitwa Fikirinda Steven, nipo kidato cha pili. Karibuni sana.
Kwa jina naitwa Michael Ndalo, nasoma la sita. Karibuni sana. Shikamoo. Kwa jina naitwa Goodluck Tadeus, nasoma darasa la tano. Karibuni.
Kwa majina naitwa Justin Joseph Ngalai, nasoma darasa la nne.
Kwa majina naitwa Kelvin Emmanuel Masimu, nasoma darasa la sita. Karibuni sana.
Kwa jina naitwa Arnold Laurent, nasoma darasa la saba. Karibuni sana.
Sisi tuko hapa kwa ajili ya kumsaidia kila mtoto.
Yes.
Kwa namna yoyote vile tunahakikisha kwanza mtoto anapata elimu. Hata kama alikuwa hana mwelekeo wa kielimu, lazima aingizwe katika mifumo ya elimu. Hawa hapa. Kwa hiyo kidarasani wako vizuri. Yaani hata matokeo yao mimi na appreciate. Wako vizuri darasani, wanafanya vizuri, na huwa tuna program za kusoma. Unaona kuna watoto wadogo wadogo wapo pia na nyinyi tunawasupport katika kuwafundisha. Hawa wakubwa wanawasaidia wenzao wadogo kuwafundisha, na sisi pia tuko imara zaidi kuhakikisha watoto wanafanya vizuri darasani. Kila siku lazima wasome. Hiyo ni lazima, wala sio ombi, wala sio OBI. Na huwa tunaangalia na tunatoa zawadi mara kwa mara kwa watoto ambao wanafanya vizuri, na 100% wengi karibu kusema asilimia 99 wanachukua zawadi.
Waletea kitu kidogo, sawa. Tumewatembelea mimi na Madam Janet hapa, na mimi kama mdau wa michezo, mimi ni mtangazaji wa michezo, afisa habari tena sasa afisa habari wa michezo. Kwa hiyo nikasema bwana, kama mimi naongelea michezo basi na mimi nikawiwa nikaona nije niwasalimie kwa kuwaletea mipira. Sawa jamani, mipira mizuri kabisa hii, mcheze mipira hii ikiisha mtuambie tena, tutakuwa tunajitahidi kuwaletea mtumie mcheze tena mipira. Sasa na tunataka mje huko mcheze tena na timu zetu huko, na tuandae timu yetu ya wanawake mcheze nao, mcheze na Fountain Gate. Kuna Fountain Gate ya vijana, Junior Fountain Gate.
Junior.
Sasa hivi hapo hata wale ile soccer kids program waje wacheze nao, wale wana walimu wanawafundisha. Kwa hiyo tunaandaa vizuri, tutawasiliana na viongozi hapa, mje mkiwafunga kule mbele ya bosi. Sasa bosi tutaambia bwana, hao watoto sasa tuwape na shule kabisa, kwa sababu sasa hao wako vizuri. Sawa jamani, Kwa hiyo mimi ni michache, lakini tumeona tuanze kwa kuletea hii mitatu. Kwa hiyo mtacheza vizuri sana hii mipira.
Hii mingi sana.
Nini mingi, lakini mcheze, ikiisha nyie mtuambie. Mimi na madam tena tutasema tuje, lakini mimi niseme tu kwa uchache kwamba nimekuwa na wiki ambayo tunajitahidi kuona tunawagusaje watu. Nilienda shule inaitwa Dodoma Mlimani, nikakuta watoto wanataka kucheza hawana mpira, tukawapa mpira mmoja. Kwa na hapa tumeona tusogee pia tuweze kuwaletea chochote. Lengo ni kwamba mpira uchezwe.
Mimi nina maneno machache sana ya kuwaambia. Kwenye kila hatua ya mafanikio, kwenye kila hatua ya mafanikio, hakikisha una nidhamu ya hali ya juu, una hekima ya hali ya juu, lakini una busara ya hali ya juu. Hivi vitu vyote vitatu vinaunganisha namna ya wewe utaweza kukutana na watu wengi zaidi ili kufikia malengo yako. Kwa nini nimesema uwe na nidhamu, uwe na busara, uwe na hekima, lakini vyote vinaingiliana kwa namna moja ama nyingine. Hiyo ndiyo itakufanya ukutane na watu wengi zaidi, Na itakufanya kutimiza malengo yako hata pasipo wewe kujua ni namna gani unafikiwa na watu. Mngekuwa kituo ambacho hakina mwelekeo mzuri kwenye upande wa maadili, sidhani kama sisi tungefikiria kuja kuwaona. Sidhani. Lakini tumefika kuwaona kwa sababu tumesikia mazuri kuhusu nyie. Kwa hiyo msiache kuishi kwenye mwenendo huo, msiache kuishi kwenye fikra hizo, kwa sababu ndo fikra ambazo zitafanya mtoke kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kama watoto tunashukuru sana kwa ujio wenu na tunawashukuruni kwa vifaa mlivyotuletea, mipira. Sisi mipira tunaona yani kama ndo chakula chetu yani. Kama ndoto zetu, wengine ndoto zetu hizi hapa. Kikweli sisi hapa tumekaa hapa tunapata vitu vingi vizuri. Tunafundishwa vitu vingi sana, tunasoma, tunawekea misingi ya kusoma. Kwa hiyo tunajifunza vitu vingi sana. Kwa mfano kuna walimu wa sarakasi, ngoma, kuna vipaji vingi. Kwa hiyo sisi hapa tuna vipaji vingi. Kwa ujio wenu kiukweli mnatujengaga sana. Kuna watu wengi wanatutembeleaga. Kiukweli kwa ujio wao tunajifunzaga vitu vingi sana. Sisi na sisi wengine tulikuwa tuna vipaji vingi kwa kweli, tunawashukuruni kwa ujio wenu, tunawakaribisha. Asante.
Katika swala hili, yani kikubwa sana, kwanza tumepata faraja kubwa sana kwa kuona namna gani tunaona watu wana mchango mkubwa sana kupitia sekta hii ya michezo. Kwa hiyo ni jambo la furaha, tumeona wametuletea mpira na sisi kweli mipira kwetu ni kiu sana. Kwa hiyo huwa tunapata faraja sana tukiona watu wanatukumbuka, wanawaletea watoto mipira kwa ajili ya kufanya mazoezi na kufanya mechi tofauti tofauti, na tumeona ni namna gani ambavyo wanatujali na ni mara nyingi sana tunaona Radio AFM wanakuja, walikuja kipindi fulani wakatuletea zawadi tofauti tofauti, na pia sasa hivi sasa wamekuja na wameongeza tena wadau wengine. Tunaona kuna naibu waziri pale, kuna meneja wa Fountain Gate, wamezidi kutuletea vitu, wametuletea faraja kubwa sana. Kikubwa tunalipokea vizuri, tunalishukuru sana, na pia tunaomba wadau wengine waweze kujitokeza zaidi katika kusupport katika mambo tofauti tofauti. Tuna mambo mengi ambayo tunahitaji. Tuna uhitaji wa watoto, ya mahitaji ya kila siku kwa ajili ya watoto, na pia tuna mahitaji zaidi ya vifaa vya michezo. Kwa hiyo tunaomba wadau wengine wajitokeze zaidi na zaidi kuweza kutusapoti sisi shirika la Kisedet na kuwasapoti kwa ujumla watoto. Watoto wanapenda michezo, kwa hiyo tunafurahi sana kwa huu ujio.
Okay, pengine kwa kumalizia tu ni kitu gani unakiona ukiona watoto wanacheza mpira wanaonekana na matokeo mazuri sana, pengine tutegemee wachezaji kadhaa ambao watakuja kuisaidia timu ya taifa?
Hilo ni kubwa, ile hata mara kwa mara huwa tunaliwaza kwamba huwa tunakuwa na matumaini makubwa kwamba ipo siku watoto wetu wanaweza kufikia kiwango kikubwa, kwa sababu ni wanapenda mpira sana sana kupindukia, kwa sababu hata wao kila siku yani kucheza mpira, kufanya mazoezi ni kama dozi yao. Kila siku tuna ratiba ya kucheza mpira, kila jioni yani lazima tucheze mpira, na wao mpira wanapenda zaidi sana. Katika michezo ambayo wanaipenda zaidi ni mpira. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa sana, ipo siku moja watoto wetu wanaweza kufika mbali, tukasikia kwenye ligi kubwa za hapa duniani.
Asante.
Mimi nasema tu kwamba nashukuru kwa sapoti ambayo nimepata kutoka kwa wadau wa michezo. Naibu Waziri Abdallah Ulega, baada ya kuwa naye amenisapoti, amenipa mpira, lakini amenipa maneno ya kunitia moyo. Ofisi ya chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam chini ya Lameck Nyambaya, unajua mtu ambaye haongozi mpira katika mkoa wenu afu yuko mbali, akaona umuhimu wa kile anachofanya na yeye kaniunga mkono. Kuna maeneo mengine pia tutaenda, kaniunga mkono, na mshukuru pia Fountain Gate Foundation. Unaona huyu mwanadada meneja Janet, na yeye alipoona nakuja huko akasema Juma usiende hivyo hivyo na mpira, akabeba na vifaa vingine tumekuja navyo. Kwa hiyo kwa kweli mimi binafsi nimejisikia faraja kwa support niliyopata. Lakini la pili, watu wasije wakadhani nataka uongozi. Kuna watu ukianza kutoa kama hivi unatembelea maeneo unasikia watu wanaanza kuulizana au wanataka kitu. Hapana, mimi natangaza mpira kwenye kituo changu cha radio cha AFM, lakini mimi pia naisemea Fountain Gate, ni afisa habari. Kwa hiyo maisha yangu ni sehemu kubwa ya mpira. Kwa naona namna gani naweza nikashiriki wakati bado nina kauwezo kidogo ama nina connection na watu na kuendelea kufanya kazi ya mpira. Basi tusapoti watu, tusiishie tu kuzungumza kwenye mitandao, kuzungumza kwenye radio na kusemea timu bila kuonesha kwa vitendo. Kwa naamini nilichokifanya, waandishi wengine wa habari, wadau wa michezo, tuwasaidie viongozi wa serikali, tuwasaidie viongozi wa shirikisho na vyama hivi vya FA, wasiendeleze mipira wao tu, hata sisi tunaweza tukaendeleza kwa namna hii tukileta mipira na kadhalika.
Kwanza niwe wazi kusema kwamba Fountain Gate Foundation iko kwa ajili ya watoto. Na kwa nini watoto? Kwa sababu watoto ni watu ambao wanahitajika kupata msaada wa haraka zaidi ili kuwatoa kwenye hali mbaya walionayo na kuwapeleka kwenye hali nzuri ambayo itaweza kuwasaidia kwa maisha yao ya baadaye. Hivyo mpango mkakati wa Fountain Gate Foundation ni kuhakikisha watoto kwanza wanapata elimu iliyo bora, lakini kwenye mazingira safi na salama, lakini pia wanapata afya iliyo bora, kwa maana kwamba Fountain Gate Foundation ina baadhi ya watoto ambao inawahudumia kwenye upande wa afya, kwa maana ya kuwapatia bima za afya. Lakini tunafahamu kuwa Fountain Gate Foundation iko chini ya Fountain Gate Academy ambayo inamiliki shule za kuanzia awali mpaka sekondari. Hivyo watoto wanapata fursa ya moja kwa moja kujiunga na mchakato wa masomo kuanzia elimu yao ya awali mpaka pale wanapofika sekondari. Lakini huwa hatuwaachi hivi hivi wanapomaliza sekondari, kwa sababu tunaamini uwepo wetu unakutanisha makundi mbalimbali ya watu ambao wangeweza kusaidia. Hivyo tunapofika sekondari wanapomaliza, tunawaunganisha na watu wengine ambao wako tayari kuwasaidia watoto na kuendeleza vipaji vyao, ni kuendeleza elimu kwa maana ya maendeleo ya elimu yao mpaka wanapofikia chuo kikuu. Hivyo tuna mipango mizuri na tunafanya kwa makundi yote ya wenye uhitaji, kwa sababu hatuchagui kwamba hawa wana uhitaji zaidi, hawa hawana uhitaji zaidi. Hivyo tutaendelea kufanya zaidi na zaidi, na pale ambapo tunajaliwa na Mwenyezi Mungu tutajitahidi kuwashirikisha zaidi watoto wengi ili kuonesha jitihada za wazi za kuwasaidia watoto wenye uhitaji.